Mpendwa mtoto wa Mungu, ni kusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ikiwa ni siku ya Jumamosi tarehe 25 mwezi wa 6 mwaka 2022. Mungu ni mwema sana, anaendelea kututunza, anaendelea kutulinda kila tunapolewa. Basi nikuletee maombi majira haya usiku wa leo. Andiko letu ambalo linasema sitakufa bali nitaishi, ni kusia kwamba hutakufa na magonjwa. Hiyo ni Zaburi 118 mstari wa 17. Hutakufa na magonjwa mpendwa, kitu chochote, hata biashara yako haitaweza kufa, haitaweza kufilisika, maana Yesu Kristo yuko upande wako, upande wetu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninakuja tena mbele zako majira haya, ikiwa ni usiku mpya tena ambao wa siku hii ya leo. Baba, onekana juu ya mpendwa yule. Yuko mpendwa ambaye anapitia changamoto saa hii. Baba, ukapate kuonekana juu ya binti yule, ukapate kuonekana ukimlinda, ukimpa afya njema, ukaonekane juu ya kijana yule, ukaonekane juu ya baba yule na mama yule, ukiwapa nguvu na afya njema na tumaini lililokuwa jipya ndani ya maisha yao. Katika jina la Yesu Kristo tunakwenda kinyume na hila zote za Ibilisi, hazina mamlaka kabisa majira haya usiku wa leo. Yamkini unapitia changamoto ya magonjwa, unaweza kuweka mkono eneo ambalo linakusumbua, na Bwana Yesu anakwenda kutenda muujiza pale ulipo. Ninaamuru kila ugonjwa ambao umekamata maisha yako uanze kufutika mpesi kuanzia sasa. Huo ugonjwa maumivu ya kichwa yaachie kwa jina la Yesu. Kama unateseka na vimbe ya aina yoyote, ianze kuachia kwa jina la Yesu. Uvimbe yoyote kwa jina la Yesu iachie kwa jina la Yesu. Kila changamoto juu ya mwili wako ianze kuondoka kuanzia sasa. Ninatamka ulinzi, ninatamka uponyaji, ninatamka uzima ndani ya mwili wako, ninatamka afya njema, ukapokee kwa damu ya Yesu na kutakasa kwa damu ya Yesu na kutakasa kwa damu ya Yesu. Pokea ulinzi wa damu ya Yesu usiku wa leo kwa jina la Yesu. Wewe ambao unateseka na ndoto mbaya, weka mkono wako kwenye kichwa chako, weka mkono wako mmoja kwenye kwa kushoto kwenye kichwa chako. Ninazifuta hizo ndoto, ninaziona ndoto mbaya ambazo zimekuwa zikikutesa kila siku. Leo nazifuta, leo nazifuta, leo nazifuta kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Inawezekana unateseka wewe na ndoto mbaya, ama ni mdogo wako, ama ni ndugu yako yoyote anateseka na ndoto mbaya, endelea kuweka mkono wako kwenye kichwa chake, kwenye kichwa chako kwa jina la Yesu. Ninafuta hayo magonjwa, ninafuta hizo ndoto mbaya ambazo zimefanyika kuleta magonjwa kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Tunaharibu kila kazi zote za Ibilisi, hazina nafasi. Baba, ukaonekane juu ya mtu yule aliyokata tamaa. Hiyo roho ya kukata tamaa tunaishughulikia. Hiyo roho ya kukata tamaa ikapate kuachia maisha yako. Hiyo roho ya kukata tamaa iachie kuanzia sasa. Roho ya kukata tamaa, roho ya kutokujiona, roho ya kujiona kwamba huwezi, iachie kwa jina la Yesu. Ianze kusambaratika, isambaratike kwa jina la Yesu. Tunaifuta hiyo roho ya kukata tamaa, iondoke saa hii kwa jina la Yesu. Pokea tumaini jipya kuanzia sasa. Pokea ushindi, pokea kufanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ambaye unapitia changamoto kwenye biashara yako, huone wateja, hiyo roho ya chuma urete iliyokamata kwenye biashara yako iondoke kuanzia sasa, na tunawarejesha wateja wote, na ukaone tumaini jipya, ukapate faida katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana kwa maana umetenda. Sifa na utukufu. Amen.